Much respect kwa Vodacom ambao ndio wananiwezesha mimi na kunipa nguvu ya kukuletea mastori yote ya town ambayo yana happen ndani na nje ya nchi kwenye upande mzima wa burudani. Vodacom wanakwambia ni marufuku kabisa kuangalia video mtandaoni alafu ina scratch scratch, unaangalia movies au enjoy. Only that happened because unatumia mtandao ambao hauko fresh. So make sure you got your Vodacom line and mambo yataenda vizuri sana. Vodacom wanakwambia yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Karibu sana kwenye Stories za Town, mtazamaji wa Global TV Online. I'm going by the name of Isri Mohammed and leo nimekuandalia story ambazo actually ndo zina kiki sana kwenye social networks. Ebana, sidhani kama kuna mtaa ambao kitu cha African Beauty cha Diamond Platinumz pamoja na Omarion, sijui kama kuna mtaa hichi kitu hakijafika, cause nikipita all over the street it's all about African Beauty. Yeah, ngoma imeenda vizuri sana and within masaa 6 tu Diamond Platinumz amefanikiwa kutengeneza views 600,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Tanzania wameikubali ngoma ya African Beauty, and to be honest, ngoma ni kali bana. So kitu kingine ambacho kimetokea mara baada ya hii ngoma kuachiwa ni kutokana na jinsi ambavyo Tanzanian sweetheart Wema Sepetu alivyoipokea ngoma ya African Beauty ya Diamond Platinumz ambaye ni ex wake. Wema kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram mara ya kwanza aliposti kipande cha video ya Diamond African Beauty na akaandika maneno mazuri sana, au tunaweza tukasema ujumbe mzito sana kuhusiana na ngoma hii. Wema aliandika kwamba all that said, let's get back to reality. Chibu unaweza, Chibu unajua. Keep doing what you do and live your dream. Bonge moja la track na hongera kwa kummezesha Omarion Swahili. I can imagine kazi uliyokuwa nayo. Salute kwako. Na akamalizia kwa kusema the video be on YouTube, ladies and gentlemen, I keep repeating it, wallahi, link on his bio Diamond Platinumz. Mwisho kabisa akaweka maneno ambayo yanapatikana kwenye ngoma hii ya African Beauty ambayo anasema kwamba picha tazitwanga kisela, posti Insta wanga kuwakera, tatizo wanga wa Insta hawakawii kukukera wewe. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram akimsifia ex wake Diamond Platinumz kutokana na ngoma ya African Beauty ambayo ameiachia. Of course ngoma is on fire right now. Wema kuishia hapo, akaposti tena kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram ka video fulani hivi akiwa anacheza cheza, amevalia gauni moja tamu sana na akaandika I'm in love with you, there's nothing that I wouldn't do, catch a grenade for you as long as you want me to. Hili jamaa linajua bwana. Diamond Platinumz, amazing job you did here, can't get enough of this song. Unanijuaga nikipenda nyimbo. Haya pia ni maneno ya Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo baada ya kuposti picha hii Diamond naye akashuka chini pale kwenye upande wa comment na akaandika, na kwa kuwa unajua hizo picha ninavyozikubali basi wanifanyia kusudi. Wema akamjibu Diamond, sio sana bwana, kidogo tu. So baada ya posti hizi kutembea kwenye social networks, minong'ono ikaibuka kwamba oh, Diamond inawezekana ndo maana ameamua kuachana na Zari kwa sababu anahitaji kurudiana na Wema Sepetu, na ndio maana tangu ameachana na Zari amekuwa close sana na Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. We pia unao nafasi ya kusema chini hapa kwenye comment, make sure kwamba unaandika kile ambacho una feel kuhusiana na Diamond Platinumz na Wema Sepetu. Mimi naitwa Isri Mohamed and thanks for watching Global TV Online. Asante pia kwa kuwa shabiki namba 1 wa Stories za Town. Kabla sija sign out na kukumbusha tu kuhusiana na huduma nzuri kutoka Vodacom. Vodacom wanakwambia haina haja ya kuangalia Stories za Town kama hivyo alafu ina scratch scratch kwenye simu yako, au unaangalia movies alafu inazingua zingua. Make sure you got your Vodacom line and mambo yanaenda vizuri kabisa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? I wish you a good day guys.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.